Hello guys, welcome back to our channel. Siku ya leo tutaenda kuangalia migration process za Royal Q. Royal Q wamefanya process, wamefanya migration, wametoka kwenye version yao ya zamani, wapo kwenye new version kwa muda huu. Sasa leo tutaenda kuangalia process namna gani unaweza kufanya migration kutoka kwenye old version kuja kwenye new version. Sasa wengi wanafanya process lakini hawajui ni kiashiria gani kitaonyesha kwamba wamefanya migration tayari. Sasa unapo undergo migration mpaka mwisho utakutana na hii message hapa. Utakutana na hii message inakwambia migration completed. Migration completed. Sasa unapokutana na message hii unatakiwa usome maeneo haya. Usome hapa nakwambiaje? Unatakiwa usome wanachokuambia hapa. Mfano, ukisoma maeneo haya wanakwambia thank you for your patience and cooperation. The migration has been completed. We wish you a smooth trading experience. Note, your wallet address has been updated. Please do not deposit or transfer any funds to your old wallet address. Sasa mara tu baada ya kumaliza migration process zako, ukipata tu ujumbe huu, hii itakuwa ndo hakikisho cha kwamba tayari ume migrate kutoka kwenye old version kwenda kwenye new version. Na hapo kwenye note wanakuambia kwamba wallet address yako imekuwa updated. Kuna ambao waliweka address kwenye whitelist ya kwamba wana withdraw direct from the exchange au kutoka hapa kwenda pale. Sasa ile whitelist ambayo ulisave, hakikisha unaenda kubadilisha ile address kwa sababu haitofanya kazi. Address yao imekuwa updated, inabidi ukaibadilishe, uweke updated address. Hii ndo lengo la kufanya migration hii. Kwa cha kwanza kabisa, kiashiria cha kwanza ni kuona migration information, kwa maana nakwambia migration is completed. Cha pili ni kuona address yako imebadilika. Lakini cha tatu, kwenye application ya Royal Q, nikifungua application ya Royal Q, kama utakuwa tayari umefanya migration, ukija kuscroll hii sehemu hapa hivi kwenye matangazo hapa, ukija kuscroll hapa, mfano mimi nikiscroll hapa kuna hichi kipengele hapa, kuna hichi kipengele hapa cha system has been migrated. Sasa kama tayari umefanya migration, ukija kugusa hapa watakwambia kabisa kwamba umemaliza migration, au hautaona kile kibutton cha start my migrating ama start migration. Nitakuonesha. Sasa kwa wewe ambao bado hujafanya migration, process za kufanya migration ni kwamba baada tu ya kufungua application yako ya Royal Q, kuna hii sehemu ambapo hizi kwenye hii dashboard hapa ama notification bar board, unaona zina slide zinasogea kwenda upande wa pili. Sasa wewe unatakiwa kufanya hapa hivi, uta scroll kwenda huku hadi utakutana na kibaa ambacho kinaonyesha migration notification. Hivyo nita slide, nitakutana na hii bar hapa ndio inaonyesha migration, the system has been upgraded. Wanakwambia the system has been upgraded, please complete a one-to-one account confirmation to continue using the service. Sasa mimi nitakuja nitagusa hapa ambayo bado sijafanya migration, nitagusa hapa go to account confirmation. Baada ya hapo patafunguka namna hii. Baada ya kugusa patafunguka namna hii. Pakishafunguka watakuomba uweke email account yako pamoja na password. Hivyo nitaweka email account yangu. Okay, sasa mimi natumia fingerprint verification, hivyo nita verify kwa kutumia fingerprint na baada hapo nita login. Nitavuta hii puzzle, nitavuta puzzle italingana namna hiyo. Baada ya hapo sasa, kwa wewe ambao hujafanya migration utakutana na ujumbe huu hapa, wanakuambia start migrating. Ila kwa ambaye tayari umefanya migration, ukienda kwenye ile bar pale juu, ukigusa hawatakuleta sehemu hii, watakuleta moja kwa moja kwenye application kudhihirisha kwamba tayari umefanya migration. Lakini kwa wewe ambaye bado, ukigusa pale juu utaletwa sehemu hiyo, watakwambia start migrating. Sasa lengo la kufanya migration nini? Wanakwambia tukisoma kuanzia hapa hapa, tukisoma kuanzia hapa hivi hapa, after completing the process the service URL will be changed from Royal Q S to royalqsai.com. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya migration ni kwamba Royal Q wanafanya modification ama wanafanya migration from the old version of Royal Q to new version of Royal Q. Hii yote ni kuonesha usalama, kuonesha ulinzi na vitu kama hivyo ambavyo vinaifanya kampuni hii izidi kukua zaidi. Hivyo mimi nitagusa sehemu ya start my migration. Nitagusa sehemu ya start migration, alafu nitaletwa kwenye kipengele hichi hapa. Sasa kwenye hichi kipengele kuna vitu vitatu ambavyo inabidi uvifanye. Cha kwanza, utakiwa uje kuweka tick hapa kwenye agreement za Royal Q. Read and agree to agreement. Hivyo baada ya kusoma utaweka tick hapa hivi. Lakini cha pili utakuja utafanya kitu kinaitwa change login password. Lakini wanakuambia ni option, ila unaweza kubadilisha. Mimi binafsi siwezi kubadilisha kwa sababu nipo kwenye na rekodi, hivyo mnaweza mkaona password yangu. Kwa hiyo kwa security zaidi sitoibadilisha, lakini wewe binafsi unaweza ukaibadilisha, isipokuwa hata wao wamesema ni optional kwamba unaweza uka change ama ukaiacha hivyo hivyo. Lakini kipengele cha tatu ni please rebind. Wanakuambia kabisa please rebind, please rebind, kwa sababu wallet address imebadilika, lakini pia kuna zile API keys na secret keys zimebadilika. Hivyo lazima urebind upya ili kupata keys mpya ambazo zitatumika kwenye binding process zako. Baada ya kufanya vyote hivi, huku chini, baada ya kufanya hizo process zote tatu, huku chini patabadilika na patakuwa na rangi ya blue. Utabonyeza kwenye start migrating na process zingine zitaendelea, na hapo utakuwa tayari umefanya ume complete migration. Sasa mimi nitaweka tick hapa mwanzoni kama hivyo, lakini password nitaiacha. Nitakuja nitabonyeza sehemu hii hapa kwenye please rebind API, nitapagusa, patafunguka hivi. Account hii imekuwa linked kwenye benki moja tu ambayo ni ya Binance. Hivyo nitabonyeza kwenye Binance hii sehemu aliyoandika please rebind API, lakini baada ya kurebind hapa hivi patabadilika rangi kwenye upande wa next, na nitagusa next, next, process zingine zitaendelea. Kwa hiyo nakuja kugusa hapa